Ebana, mambo vipi? Ebana, ngoja nikupe taarifa fupi ambayo wewe mwenyewe inaweza ikaenda kukushangaza. Yaani kile kitakachompoteza Harmonize katika swala zima la music basi ni matumizi mabaya ya dawa za kulevya. Yaani kwa kifupi, endapo kama ataendelea kutumia madawa haya, basi yanaweza kumsababisha yeye mwenyewe akawa katika mtu ambaye hana uwezo wa kuperform vizuri katika show zake. Ebana, kama umemtazama vizuri katika video ndio kuwekea na kuwekea slow motion tena katika sehemu ya mbele ili uweze kwenda kutazama nini ambacho ninakiongea na kwa nini ninaongea. Ebana, kama ukijua kabisa kwamba video hii aliyeshuti ni mwanamke aliyewakiwa kwenye gari. Waliposhuti wakiwa kwenye gari, mwanamke huyu baada ya kufika katika kipande cha sura ya Harmonize, sura yake ilionekana kama ni mtu mwenye aliyepata kilevi fulani, na kama ulikuwa utambui kabisa kwamba kilevi hicho, mfano bangi, mtu anapotumia bangi, inawezekana mtu zikaenda kumlewesha au zikamfanya akawa na uchangamfu unaozidi ile normal range. Yaani namaanisha kwamba anaweza akachangamka zaidi au akapunguza uchangamfu hata zile body anavyo kwenye mwili wake anavyojielezea au anavyonusa au hata ngozi yake kunakuwa kidogo kuna utofauti ambao sana sana unakuwa inaenda ku affect kichwa. Kama tunaojua wataalamu wengi wa afya wamekuwa wakitueleza kwamba sikio ndo kitu kikubwa kinachofanya mwili kuwa na balance. Basi mtu anapokosa balance, basi ndipo anapoanguka. Basi kitakachomwangusha Harmonize basi kwa kipindi hichi basi ni matumizi mabaya ya madawa ya kulevya. Matumizi madawa ya kulevya yanaweza kumfanya Harmonize kushuka kimziki, kwani anazidi kutumia kwa kiasi kikubwa kadri tunavyomuona katika posti zake siku hadi siku, na hii itampelekea yeye kupotea katika swala zima la music. Yani imekuwa mara kwa mara katika Insta story, katika page tofauti tofauti, tumeona akiwa anatumia bangi, sigara. Hizo zinaweza zikampelekea kumpoteza katika swala zima la music. Bana, sitakuwa na la ziada. Bye bye for now.